Miongoni mwa wake wa wana manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Let us read first 4.
Wafalme wa Kwanza sura ya
Tutasoma kwa sababu ya time, let us read. Tutasoma kuanzia 26 second. Akamwambia hata 18. Hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja, alitoka akaenda kwa baba yake kwenda mavuno, kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kama kwa mamake. Akamchukua akampeleka kwa mamaye na mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri yule mtoto, na kisha akafa. 21. Mamaye akapanda juu akamuuliza juu akitenda cha yule mtu wa Mungu, akamfunga akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akaingia mlangoni akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali niletee mtu mmoja kwa watumishi, nipande mtu mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu. Leo sio mwandamo wa mwezi wala sio. Akasema si neno, akatenda punda akamwambia mtumishi wake, napanda panda mmoja ili amwendee mtu wa Mungu leo, sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema ni neno aliyolitenda punda. Akamwambia mtumishi wale waendeshe, tuendelee mbele, read it first. Tusipunguze mwendo.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali,
24.
akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, alimshika mguu, akajibu hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu.
Verse.
Gehazi akamkaribia muondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu.
Hallelujah.
Amen.
You will continue reading.
Na Bwana amenificha.
And the Bible says, one woman, even is not even knowing her problem of barrenness,
Na Biblia inasema mwanamke mmoja hata yeye hakuelewa shida ya kutokuzaa kwake,
and is not having that problem in his mind.
hata katika akili zake hana hiyo shida.
He's already give up.
Yeye ametupoteza tumaini.
But he always see the servant of God passing and passing, and decide to make a room for the Elisha.
Lakini kila wakati aliona mtumishi wa Mungu akipita, akaamua kumjengezea mahali kwa Elisha.
That is a servant of God.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
That woman never know is welcome miracle.
Huyu mwanamke hakujua anakaribisha muujiza,
Never know is creating miracle.
hakujua anaomba muujiza,
Is making miracle to come near to him.
anaomba muujiza umkujie yeye.
And the Bible says, after that make a food,
Biblia inasema baada ya kufanya chakula makula chakula,
and when he is making a food after Elisha eats,
alipokuwa ametengeneza chakula na Elisha na akatuma mtumishi wake.
and he with his servant, and the Bible says, after eating with his servant,
Biblia inasema baada ya kula pamoja Mtumishi wake.
And the Bible says, and it says, feel something.
Biblia yasema akahisi kitu ndani yake, akahisi kubariki yule, akahisi kuuliza swali, akauliza, kwa nini sioni watoto hapa?
Feel to bless that woman. Feel to ask you something. And he asked, why I'm not seeing the children here? I'm not seeing children moving.
Sijaona watoto wakitembea, sioni watoto katika nyumba.
There is no children for this house. And then he called that woman and he asked that woman, tell me anything to bless you.
Akaita yule mwanamke, akauliza yule mwanamke, niambie chochote kile nikubariki nacho, niambie shida yote, nitaomba nikubariki.
Tell me any problem. I will pray to bless you. You know, the connection of blessing.
Hiyo ni kuunganika kwa baraka, hiyo ni kuunganika na baraka.
The connection of the blessing comes when somebody commits himself.
Inakuja wakati umejitoa.
When you commit yourself, God will release blessing.
Unapojitoa, Mungu ataachilia baraka.
And that woman commit himself.
Yule mwanamke alijitolea,
Commit himself because of the servant of God.
alijitolea kwa ajili ya mtumishi, akabariki mtumishi,
Bless the servant. Make the servant eat. Prepare the good food the servant to eat.
tayarishia chakula mtumishi
That is a connection divine.
ndio kuunganika.
That woman tapped the miracle without knowing.
Huyu mwanamke akanasa baraka pasipo kujua,
I tapped the miracle without knowing.
alinasa baraka pasipo kujua kupitia kutoa,
Through giving, through prepare food, through prepare good house to the servants.
kupitia kutayarisha chakula, kupitia kutengeneza mahali.
And my Bible says that woman tapped the miracle without knowing.
Biblia yangu inasema mwanamke akanasa
That is mean the joy of receiving a miracle.
kisha
God direct miracle to come to him. Why? Is committing himself.
kwa maana anajitolea,
Is committing himself. Is giving himself.
amejitoa na kujipeana,
And give food.
akatoa chakula.
That is a sacrifice.
Hiyo ni dhabihu.
And the Bible says, after eating, ask me something.
Biblia inasema baada ya kula akauliza swali, niambie shida za
Tell me the problem for this house. Because I feel to bless you.
maana ahisi kukubariki.
To bless God, to bless God, make it God to feel to bless you.
Kubariki Mungu, kubariki Mungu inafanya Mungu ahisi kukubariki.
And I say, to bless God without anybody forcing you.
Na ninasema kubariki Mungu pasipo mtu kukulazimisha,
You feel to bless God, be attention.
unahisi kumbariki Mungu.
I said, be attention. Hallelujah.
Kuwa makini.
And I want to say, when you feel to bless God, something forces you to bless him.
Nataka kusema unapohisi kubariki kitu kinakusukuma kubariki Mungu.
You know that woman, the power of God speak to him, force him to make a room from the servant of God.
Unajua huyu mwanamke zilinena naye zikamlazimisha kufanya mahali kwa mtumishi wa Mungu.
Is a tapping miracle without knowing.
Yeye ananasa baraka bila kujua, na Biblia inasema huyu mtumishi, huyu mwanamke
And the Bible says that servant, nobody is that woman never ask about blessing, never ask anything.
hakuuliza abarikiwe, hakuuliza